Come with me to Guangzhou, China, and today hebu tuone ni gharama kiasi gani inatukosti kufika China. So ukiangalia hapa niko Nairobi, so nilitumia route ya Nairobi from Dar es Salaam to Nairobi, and kwa muda wote sikuweza kurekodi airport ya Nairobi since nilikuwa ninahitaji kuposti. Ya safari yangu ilikuwa ni ndefu, masaa 9 dakika 40 from Nairobi to Guangzhou. So kwenye ndege experience yake ilikuwa nzuri somehow, and kama unavyoona unapewa hizi headphone kwa ajili ya kuangalia movie and of course chakula, but chakula hichi kilinipa changamoto sana since kilikuwa kibaya, by the way, I don't know, sijakipenda au sijakielewa. So nikaona okay, I need a wine pembeni ili niweze kupata appetite nzuri. So far ndo hivyo, time ya kulala. Kwa hiyo I was like, hey, hivi nitalala leo pakalalika huku. Anyway, hivyo so nikaanza kunywa wine yangu ili nipate usingizi kwa sababu I was very scared, yeah, okay. So far ndo hivyo, muda huu tukiwa tumelala almost masaa ya kutosha, nililala nikalala tena, nikajikuta oh, nimeamshwa, muda wa kula umefika. And here okay, wakaleta tena chakula kingine, although cha kwanza kilikuwa kibaya, sikuweza chakula yake. Cha pili nacho ndo hicho hapo, nikasema ni cheki na kina ladha gani. Okay. Nikaona siwezi, bora nitafute tena wine ya kushushia hizi nikate hii nipate appetite, by the way. Anyway, so far nikakula chakula changu ndo nimekiacha hivyo hivyo, ni kwamba like sikuweza kukimaliza. And anyway nikarudi tena kulala masaa 9, so almost 10, kwa hiyo si utani jamani, kwao ni kulala na kulala tena. So baada ya hapo nikaanza tena kunywa wine, pamekucha this time. So anyway tumepewa nini, vitu vya kunawa uso sijui. Anyway nikasema okay, ngoja nimalizie wine yangu. So far nikasema okay, kwa nini si sign in kwenda kwenye choo, kwa sababu kila watu wanataka kwenye choo, nikaona ile choo cha ndege kikoje. Anyway hicho hapo. So far imefika muda wa kutua to Guangzhou, China, and almost masaa yetu 9 dakika 40 yamekwisha. Of course ilikuwa ni long flight. Ewe ni zile wine hizi zikanitia kwikwi, kwa hiyo basi nilikuwa nina kwikwi kiasi kwamba mpaka na hasira yani, unajua okay, anyway nikakumbuka bibi yangu aliniambia hiyo unabidi uweke hicho kiuzi sijui kwenye face so ili kwikwi ikate. So far ilikata baada ya muda huo. Anyway, baada ya hapo so ikafika ni muda wa kuondoka, and yeah, welcome to Guangzhou. Yeah, here we go. So from here nilikuwa na shanga shanga tu mataa. The airport is very big jamani, yani kubwa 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 kiasi kwamba kupotea ni dakika 0. Anyway, kama kawaida, cha muhimu ukiwa airport, fuata vibao vinakuelekeza. Ni maana yake actually hii Kichina ukielewi. Anyway, hatimaye nilikuwa nakaribia kutoka kwenye hichi kifungo, maana the airport ni kubwa, nimeshangaika ndani, nimeshapotea. Anyway, acha sikwambie mtu. Anyway, so I'm so happy. So far haya, okay, wakunipokea nikashafika. So nika nimefurahi, nikaona so nao nimejifeel niko nyumbani kabisa. Kwa hiyo nikapokelewa and now tunaelekea duniani ili nirudi duniani. So for the meantime, all the time haupatikani, even wifi ya airport ya China haifunction kwa sababu everything hakifunction huko, kwa you need to go and ukatafute namna gani ya kuweza kurudi duniani. Sasa tukapata ka taxi tu kuelekea sehemu ambayo tunaweza tukarudi duniani, nikaweza kuwa connected my phone. Here is my number. China number, unaweza ukaisave kunipigia simu moja kwa moja. Of course, my ticket imenicost 1,729,000 go and return. I know you can get the more best price zaidi ya hii hapa. So follow me for more and bye bye for now.